Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Kama unavyojua dunia imeamka na habari ambayo imeshtua siku ya jana baada ya kiongozi wa Hezbollah Hassani Nasrallah kuuawa na kundi au wanajeshi naweza kusema hivyo wa Israeli. IDF ilithibitisha kumuua kiongozi huyo wa kundi hilo la Hezbollah ambalo linatokea pale nchini Lebanoni. Sasa kutaka kuangazia vizuri kumjua kiongozi huyo Hassani yeye ni nani? Wanasema Hassani hajaonekana hadharani kwa miaka kadhaa sasa kutokana na hofu ya kuuawa na Israeli. Wanasema na ni siku ya Jumamosi wanajeshi wa Israeli walisema kwamba walimuua Hassan katika shambulio la Beiruti. Pia Hezbollah imethibitisha kifo cha kiongozi Hassani baada ya Israeli kushambulia Beiruti. Akiwa na mahusiano ya karibu kabisa na Irani, alichukua jukumu muhimu katika kugeuza Hezbollah kuwa na nguvu ya kisiasa pamoja na kijeshi iliyo katika eneo, na anabakia kuheshimiwa na wafuasi wa kundi hilo. Chini ya uongozi wa Hassani, Hezbollah imesaidia kutoa mafunzo kwa wapiganaji kutoka katika kundi la wapiganaji la Palestina la Hamas pamoja na wanamgambo wa Iraki pamoja na Yemeni, na kupata makombora pamoja na roketi kutoka Irani kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israeli. Aliongoza mageuzi ya Hezbollah kutoka kwa wanamgambo ambao walioasisiwa kupigana na wanajeshi wa Israeli ambao wanaikalia Lebanoni kuwa jeshi lenye nguvu kuliko jeshi la Lebanoni. Mbabe katika siasa za Lebanoni, mtoaji mkuu wa huduma za afya, elimu pamoja na huduma za kijamii na sehemu muhimu ya Irani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Hassani alizaliwa mwaka 1960. Alikulia katika kitongoji cha Bourj mashariki mwa Beirut, ambapo baba yake Abdul Karim alikuwa akiendesha biashara ya mboga mboga. Alikuwa ni mtoto mkubwa kati ya watoto sita. Alijiunga na vuguvugu la Amani ambalo wakati huo lilikuwa ni la wanamgambo wa Shia baada ya Lebanoni kutumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1975 baada ya kukaa kwa muda mfupi katika mji mtakatifu wa Iraki pamoja na Najaf katika seminari ya Shia. Alijiunga tena na Amali huko Lebanoni kabla yeye pamoja na wengine kujitenga na kundi hilo mwaka 1982. Muda mfupi baada ya Israeli kuivamia Lebanoni kujibu mashambulizi ya wanamgambo wa Kipalestina. Kundi hilo jipya la Islamic Amani nasema lilipata uungwaji mkono mkubwa wa kijeshi na kimashirika kutoka katika mapinduzi ya Irani wenye makao yake makuu katika bonde la Bekaa, na likaibuka kuwa ni kundi mashuhuri pamoja na madhubuti zaidi kati ya wanamgambo wa Shia ambao baadaye waliunda kundi la Hezbollah. Mwaka wa 1985 Hezbollah ilitangaza rasmi kuanzishwa kwake kwa kuchapisha barua ya wazi ambayo ilibainisha Marekani pamoja na Umoja wa Kisovieti kama ni maadui wakuu wa Uislamu na kutaka kuangamizwa kwa Israeli ambayo ilitajwa kwamba ilikalia kwa mabavu kabisa ardhi ya Waislamu. Wanasema kiongozi huyo alipitia katika ngazi tofauti za uongozi wa Hezbollah kadri kundi hilo lilivyokuwa. Alisema baada ya kutumika kama mpiganaji alikuwa ni mkurugenzi wake huko Belek, kisha katika eneo lote la Bekaa na baadaye Beiruti. Alikuwa ni kiongozi wa Hezbollah mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 32 baada ya mtangulizi wake Abbasi kuuawa katika shambulizi la helikopta la Israeli. Moja ya matendo yake ya kwanza ilikuwa ni kulipiza kisasi mauaji ya muasi. Aliamuru mashambulizi ya roketi kaskazini mwa Israeli ambayo yalimuua msichana afisa wa usalama wa Israeli katika ubalozi wa Israeli nchini Uturuki aliyeuawa kwa bomu ambalo lilitegwa kwenye gari na mlipuaji wa kujitoa muhanga akaipiga ubalozi wa Israeli mjini Belgrade na Argentina na kuua watu 29. Hassan pia alisimamia vita vikali dhidi ya vikosi vya Israeli vilivyomalizika kwa kuondoka kwao kusini mwa Lebanoni mwaka wa 2000. Ingawa alipata pigo la binafsi, kwani mtoto wake mkubwa Ali aliuawa katika mapigano makali na wanajeshi wa Israeli.
Kufuatia kujiondoa huko, Hassani alitangaza kwamba Hezbollah imepata ushindi wa kwanza wa Waarabu dhidi ya Israeli. Pia aliapa kwamba Hezbollah haitapokonya silaha, akisema kwamba inazingatia kwamba eneo lote la Lebanoni lazima lirejeshwe, ikiwemo eneo la mashamba ya Sheba. Kulikuwa na utulivu wa kiasi hadi mwaka wa 2006 wakati wanamgambo wa Hezbollah walipoanzisha mashambulizi ya kuvuka mpaka ambapo wanajeshi 8 wa Israeli waliuawa na wengine wawili kutekwa nyara na kusababisha Israeli kuanzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi. Ndege za kivita za Israeli zilirusha mabomu katika ngome muhimu za Hezbollah katika eneo la kusini pamoja na vitongoji vya kusini katika mji wa Beiruti, huku Hezbollah ikirusha takriban roketi 4000 kwenda Israeli. Zaidi ya Walebanoni takriban 1125, wengi wao raia, waliuawa katika mzozo wa siku 34. Pia walikufa wanajeshi 119 wa Israeli na raia 45. Makazi ya ofisi ya Hassani yalilengwa na ndege za kivita za Israeli, lakini alinusurika bila kupata hata jeraha. Mwaka wa 2009 Hassan alitangaza ilani mpya ya kisiasa ambayo ililenga kubainisha dira ya kisiasa ya Hezbollah na iliachana na kujihusisha na Jamhuri ya Kiislamu ambayo ilikuwemo kwenye waraka wa mwaka 1985, lakini aliendelea na msimamo mkali dhidi ya Israeli pamoja na Marekani, na alisisitiza kwamba Hezbollah ilihitaji kubakia kuwa na silaha licha ya azimio la Umoja wa Mataifa kulipiga marufuku kusini mwa Lebanoni. Watu kubadilika, dunia nzima imebadilika katika kipindi cha miaka 24 iliyopita. Lebanoni imebadilika na misimamo ya dunia imebadilika, Hassan alisema. Miaka 4 baadaye, Hassani alitangaza kuwa Hezbollah ilikuwa ikiingia katika awamu mpya kabisa ya uwepo wake kwa kutumia wapiganaji wake nchini Syria ili kumsaidia rais wa nchi hiyo Al-Bashar Assad na anayeungwa mkono na Irani. Ni mapambano yetu na tutashiriki kikamilifu. Kiongozi katika madhehebu ya Sunni nchini Lebanoni alishutumu Hezbollah kwa kuingia nchini humo katika vita vya Syria na kusababisha kuongezeka kwa hali ya wasiwasi. Mwaka wa 2019 mdororo mkubwa wa kiuchumi nchini Lebanoni ulisababisha maandamano makubwa dhidi ya tabaka la uongozi wa kisiasa ambalo lilishutumiwa kwa rushwa, uongozi mbaya na kutokujali. Mwanzoni Hassani alielezea umuhimu wa miito ya kutaka mabadiliko, lakini msimamo wake ulibadilika baada ya maandamano kuanza, akitaka kufumuliwa kabisa katika mfumo wa kisiasa. Oktoba 8 mwaka wa 2023, siku moja baada ya shambulio la Hamas dhidi ya Israeli ambalo halikuwahi kutokea awali na kuanzisha vita huko Gaza, mapigano kati ya Hezbollah pamoja na Israeli yakazidi. Hezbollah ilishambulia Israeli katika kuunga mkono wa Palestina. Katika hotuba yake ya Novemba, Hassan alisema kwamba shambulio la Hamas lilikuwa ni 100% ya Wapalestina kwa misingi ya uamuzi pamoja na utekelezaji, lakini mashambulizi kati ya kundi lake pamoja na Israeli yalikuwa ni muhimu mno na yenye maana. Kundi hilo lilifyatua zaidi ya roketi 8,000 kaskazini mwa Israeli katika milima Golani ambayo inakaliwa na Israeli. Hezbollah pia ilirusha makombora ya kushambulia vifaru, magari ya kivita na kushambulia kambi za kijeshi kwa mlipuko wa ndege zisizo na rubani. Jeshi la Israeli lilijibu mapigo kwa mashambulio ya anga pamoja na vifaru dhidi ya ngome za Hezbollah nchini Lebanoni. Katika hotuba zake za hivi karibuni zaidi, Hassani alishutumu Israeli kwa kuilipua maelfu ya vifaa vya mawasiliano maarufu kama pagers pamoja na redio za upepo zilizokuwa zikitumiwa na wanachama wa Hezbollah na kuwaua zaidi ya watu 39 na kuwajeruhi wengine kwa maelfu, na kusema kwamba Israeli ilikuwa imevuka mstari yote mekundu. Alikiri kuwa kundi lake lilikuwa limepata pigo kubwa zaidi ambalo halikuwahi kutokea awali. Muda mfupi baadaye, Israeli ilizidisha mashambulio ya kuilenga Hezbollah kwa kurusha mabomu ambayo yaliua watu takribani 800. Na hatimaye siku ya jana, jeshi la Israeli pamoja na Hezbollah wamethibitisha kifo cha Hassan ambaye aliuawa kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israeli katika makazi yake maeneo ya Beiruti.